Kwa sasa taifa la Kenya linakusanya ushuru ambao ni asilimia 15.3 ya pato la taifa. Ushuru wa nyongeza ya thamani VAT huwa ni asilimia 4 ya idadi hii. Serikali ya Kenya Kwanza inapanga kuongeza ushuru unaokusanywa hadi asilimia 20 ya pato la taifa. Ili kufanikisha, KRA inaeleza kuwa sio lazima ushuru unaotozwa uongezwe, ila mapengo yaliyoko wakati ukusanyaji ushuru yanazibwa.
Bring in efficiency, bring in other than efficiency. Also, there's a key element that we must bring in in tax. There must be fair tax systems.
Kulingana na KRA, VAT huwa ni asilimia 32 ama takriban shilingi bilioni 400 ya ushuru ambao serikali inafaa kukusanya, ila haupo kwenye rekodi za ukusanywaji. Ni kutokana na hili ambapo mamlaka hiyo inakumbatia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji ushuru, yani E-TIMS, ambao utawezesha KRA kufuatilia bidhaa zinazonunuliwa, kutabiri ushuru unaotarajiwa na hivyo kuwarahisishia kazi wanapofuata mbashara rekodi za ushuru unaolipwa na biashara mbalimbali kila zinapofanya mauzo.
When you remove the element of human intervention and records that are kept properly, then you are able to remove inefficiency, and accountability just grows automatically.
Teknolojia hii iliyokumbatiwa kutoka Rwanda inakuja miezi michache tu baada ya muda wa wafanyabiashara waliopewa kununua bidhaa ya kuonyesha mauzo yao na ushuru wanaokusanya kwa niaba ya serikali kukamilika Novemba mwaka jana.
We are trying to avail as much information as possible so that any taxpayer who wants to install the software, they don't have to come to KRA.
KRA hata hivyo inasisitiza kuna baadhi ya biashara ambazo zimefika viwango vya kulipa ushuru wa ziada, yani VAT, ila bado serikali haina uwezo wa kuzinasa kwenye mitandao, na hivyo huu sio mwisho wa kukumbatia uvumbuzi na teknolojia ili kuziba mapengo yaliyopo. David Kagina, K24, Nairobi.